Lakini.
Bado sijaanza shule, ndo nataka mama anunulie begi hela ya.
Matibabu ya mtoto Vicent Nicholas anaishi na mama yake Uyole ya Kati yamekuwa na sintofahamu kutokana na familia hiyo kukosa uwezo wa matibabu kwa sasa. Lidia Mushi anasema kiasi kinachohitajika ili mtoto Vicent apone ni shilingi 1,500,000, fedha ambayo ameshindwa kupata kutokana na kipato chake kuwa duni, kwani yeye ni fundi cherehani.
Na matatizo ya macho. Tuliamka tu asubuhi tukakuta macho yamevimba na amefunga haoni. Baada ya hapo tukaenda rufaa. Tulipotoka rufaa wakatuposti kwenda Ilembula. Ilembula wakatuposti kwenda KCMC kwa ajili ya matibabu. Tulipofika KCMC wakachukua vipimo, wakasema ana shida ya saratani ya macho. Kwa hiyo akawa ameanzishiwa matibabu pale kwa kemo 6 ambazo zilichukua miezi kama 6. Tumekaa KCMC, baada hapo wakasema anatakiwa kufanyiwa operation kwa ajili ya kuyaondoa macho. Nikaomba rufaa ya kurudi nyumbani kwanza kwa ajili ya kujadiliana na familia, kwa sababu ni tatizo ambalo lilikuwa ni la ghafla na ni kitu ambacho hatukutegemea kama mtoto kinaweza kikampata hivyo. Baada
Chanzo cha tatizo ni nini?
tulivyofika hospitali wakaanza na vipimo upya. Vipimo vilivyogunduliwa upya wakasema na shida yake ni kubwa, ni kwamba hakuumwa saratani. Tatizo ni kwamba alipata uvimbe kwenye mishipa ya macho ya kuja kuona kwenye macho. Kwa hiyo anatakiwa kufanyiwa operation ili aweze kutoa huo uvimbe ili macho yake yarudi kwenye hali yake ya kawaida kama jinsi alivyokuwa amezaliwa mwanzo. Maana alipokuwa amezaliwa, alizaliwa akiwa mzima wa afya njema, alikuwa hana shida yoyote na wala alikuwa hana tatizo la saratani, alikuwa anaona.
Lidia anasema baada ya mwanaye huyo kuamka asubuhi bila kuona, alichukua hatua mbalimbali za kuhakikisha mtoto anapona, lakini ziligonga mwamba kutokana na kipato chake.
Kiasi kinachotakiwa, hela ambayo ilikuwa inatakiwa ya matibabu ni milioni 2, lakini mimi mzazi kama mzazi nimetafuta milioni 1. Hela inayotakiwa iliyobakia ni 1,100,000, na anahitaji uangalizi na muda wote na muda mwingi nakuwa niko na mtoto. Kwa hiyo nashindwa kufanya shughuli yoyote ya kusema naweza nikatafuta pesa niweze kupata pesa kwa ajili ya matibabu.
Toka mkoani Mbeya, Adolf Mbata, TBC.